Mtazamaji wa WATV, mimi wananitaga Ozaman behind camera, nipo na Dekin. Yes, siku ya leo kwenye kamera zetu nimekusogezea jamaa kiungo fulani cha JH Bilombe, Jean Kaula kama Jean Kaula. Yes, nakwaje brother?
Safi bro.
Ongea semaje?
Kama kawa.
Hongera sana kwenye hatua ambayo mshafikia.
Shukran.
Hongera sana. Yes, bwana kama Jean Kaula, mambo mengi sana tunataka kujua kwa sababu ya derby ambayo tunaona soon as possible, au sio?
Kweli kabisa.
D1 na JH Bilombe.
Naam.
Tumaini ikoje kwako sana?
Natumai kwamba mpira kama mpira, unajua unaposema kwamba dabi, mpira kama mpira, kila dabi inakuwa ni ngumu. Mara nyingi mimi huwaga naongea na waandishi wa habari. Wanapokuja kuniuliza kuhusiana na masuala ya dabi, mimi huwaga nawaambia kwamba dabi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hamna dabi nyepesi kama dabi yani. Kwa kifupi ni kwamba tutegemee kwamba dabi yoyote ile duniani inakuwa ni ngumu. Sio kwamba kwenye dabi unaweza ukaenda na matokeo nyumbani. Kwa matokeo tunaenda kuyaona uwanjani, unaweza kile ambacho labda ulikuwa umekitegemea sio kile ambacho labda unaweza ukakipata uwanjani. Kwa hiyo tutegemee chochote ambacho kinaweza kutokea uwanjani ndio hicho hicho. Naam.
Okay, hivi kwenye kikosi chako lakini namba ipi ambayo unasema eti da, hii hapa inaweza kanifelisha sana?
Kwenye kikosi changu sina wasiwasi na sina namba yoyote ambayo labda naweza nikaizungumzia kwamba hii ndio inaweza kanifelisha, maana ninapoona mazoezi nina imani nao wote, yani kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Kwa hiyo sina shaka yoyote.
Okay. So mimi najua ushaona mechi sana ya D1. So najua unajua mapungufu mengi sana kwenye kikosi cha D1, au sio?
Naam.
So kama kwenye namba ipi ambayo unasema eti ile namba ile kikosa naweka nyavu?
No, naweza nikazungumzia kwanza, unajua dabi unaweza ukasema kwamba kuna namba zile ambazo labda tukiziangalia zinakuwa kwamba sio nzuri zaidi kwenye kikosi cha D1, lakini pia unajua mwalimu wao bado ana kazi ya kuwatrain. Kwa anaweza akajua kwamba tumeenda kukutana na Bilombe, kwa hiyo kuna mapungufu nafasi hii tunatakiwa tuyasahishe. Kwa hiyo kwenye kuzungumza ukweli siwezi nikasema kwamba kuna nafasi mbovu kwa upande wao. Kila nafasi yao iko vizuri. Na ndio maana wamefikia hatua hii, na nafikiri kwamba atafanya vizuri pia na wenyewe. Kwa naweza kuzungumza kusema kwamba hamna namba nyepesi kwao, kila namba iko vizuri.
Baadhi ya mashabiki so wanasema kwamba JH Bilombe nyuma katikati wapo vizuri sana, lakini mbele kidogo wameyumba. So kwako inakaje?
No, unaposikiliza mashabiki inakuwa tofauti na sisi wachezaji. Tunapojihakikishia sisi, kama nilivyosema awali, mimi najua kwamba niliwahi kuzungumza tena waandishi wa habari wakasema kwamba tumetoa sijui sare mbili kwenye hatua ya makundi, tukaja kwenye knockout moja kwa moja 16 bora, mpaka hivi tumefikia hapa. Nimesema kwamba tutaenda kukifanyia kazi kile ambacho labda tulikuwa bado hatujakitumikia kazi. Kwa upande wa mashambulizi nafikiri kwamba wachezaji ni wazuri. Ukiangalia tuna striker mzuri kama Kabwe, Richi, Rika. Ukienda kuangalia washambuliaji wangu wote ni wazuri, Heritier, Mulo, Jean, wote ni wazuri. Kwa hiyo sina wasiwasi na upande wa mashambulizi.
Hivi wanaosema kwamba JH Bilombe bila Jean Kaula, wewe unasemaje hapo?
No.
Why no?
Sio kweli, maana ukiangalia mimi ni mchezaji kama wachezaji wengine na najihakikishia kwamba tunacheza teamwork. Kwa tunacheza kwa pamoja, ninapopewa ushirikiano na mimi nawapa ushirikiano. Kwa hiyo bila mimi sio kwamba timu sio chochote. Naamini kwamba wachezaji wazuri wapo, viungo wazuri wapo. Kwa hiyo najihakikishia kwamba mashabiki hiyo kauli sio nzuri na sio ya kweli.
Lakini tukiangalia kwenye makundi, yes, kwenye mechi ile ya Muungano 7 wewe ulikosa. Kuona ambako kidogo iliyumba sana. Kwako ilikuwaje? Na tukiangalia kwenye mechi ya JH na Feba uliwika sana kiasi kwamba wachezaji wengine walionekana sana. Kwako ilikaje?
Naam, kwanza niseme game ile ya Muungano 7 nafikiri nilikuwa majeruhi. Kwa hiyo unajua nilipata majeruhi dakika za mwisho na tulikuwa tukitrain tukitegemea kwamba wale tuliotrain nao kucheza game ile, nafikiri kwamba kulikuja kuwa changamoto ya mimi kupata majeraha. Kwa labda tulitrain kwa pamoja tukategemea tutacheza kwa pamoja, lakini kaja kufikia hatua ya mwisho kikosi kikawa kimebadilishwa. Kwa hiyo ilitakiwa kuwepo tu na changamoto kidogo, kwa sababu tulivyotrain na tulivyofikiria kwamba first 11 itakayoanza na mimi nitakuwemo. Nilipopata majeraha ilikuwa kidogo ikatudisturb. Kwa ni hivyo yanaweza kuzungumza. Sio kwamba labda ilikuwa ni changamoto kubwa, ilikuwa tu ni changamoto ndogo kwa mimi kutokuwepo ya majeraha.
Kutoka kwa Maguru, JH Bilombe mnabadilisha sana magolikipa wengi sana. So tatizo ni nini zaidi sana?
Na mnajua timu kama Bilombe ni timu kubwa, ni timu kubwa kambini, na tukizungumzia tunaweza kusema kwamba labda ndo timu ya kwanza kambini. Kwa Timu kama Bilombe inatakiwa ijizatiti, ijiimarishe kila nafasi kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Inatakiwa mchezaji anayeanza kwenye kikosi cha Bilombe ahakikishiwe kwamba huyu ni mchezaji ambaye labda hata akitoka nje anatakiwa apate nafasi ya kucheza. Kwa sisi kama sisi tuliona kwamba ni lazima tuweke upinzani kwenye position zote. Magolikipa kama ni wakiwa watatu wanne inatakiwa kuwepo na upinzani. Kwa tuliamua kufanya hivyo mabadiliko ya golikipa kwa sababu tunatakiwa kuwepo na upinzani kwenye position zetu. Kwa timu kama Bilombe ni lazima ifanye hivyo.
Ila wanasemaga kwamba Bilombe huwa inamwaminia sana goalkeeper kipindi cha mapenalty. So kwako inakaje?
Ya, na mimi naweza kuzungumza kwamba kwenye mapenati hamna mwenyeji wala hakuna mwenye nayo. Kwa kwenye penati inakuwa ni patapotea. Kwa kile ambacho unaweza ukafikiria kupiga penati labda utafunga, ikija kufikia hatua labda ukaikosa. Na magolikipa iko hivyo hivyo. Golikipa naye yuko golini akitegemea kwamba labda atapangua penati. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi nikatamani kufika kwenye mapenati. Nataka ngoma ipigwe kwenye dakika 90 tuwe tumesha mchomoa mtu. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Lakini dabi ya Jeshi Bilombe hakujawahi kutokea watu kufungana kwenye mchezo kwenye dakika 90. So kwako inakaje?
Ya, kwenye dakika 90 ipo.
Mechi ya Jeshi Bilombe, Jeshi na D1.
Naam, ipo kwenye dakika 90 kuwahi kumfunga ipo. Ya, sio kila dabi ndo tunaenda kwenye mapenalty. Sema mara nyingi tunaenda kwenye mapenalty, lakini kwenye kufungana dakika 90 ipo.
Lakini tetesi ya kutoka kwa Maguru ilisemekana kwamba ni alikuwa mdhaifu sana kwenye mapenalty. So hiyo ina ukweli ndani yake?
No, siwezi nikasema hivyo. Unajua kama nilivyokuambia, penalty hazina mwenyewe. Unaweza ukamtegemea sana kipa, lakini mwisho wa siku akakufelisha. Kwa unaweza kumtegemea mpiga penalty sana, lakini mwisho wa siku akakufelisha. Kwa hiyo penalty hazina mwenyewe. Kwa mawazo ya kipa na mchezaji akienda sambamba, kwa hiyo penalty inakuwa iko missed na unaikosa kabisa.
Yes, kwenye makundi bwana mlikuwa kama hampo hivi, mnacheza kama hamtaki, lakini kwenye mtoano naona kama mmewaka sana. Kwa hiyo imekaaje lakini?
Ya, kama nilivyozungumza nisema kwamba kile ambacho labda tulikwenda kukiona ni kibaya, tulitakiwa tukifanyie training. Kwa hiyo tukifanyia mazoezi ya kutosha, na mpaka sasa unajua timu kama yetu ni timu kubwa. Kwa hiyo yale mapungufu yote tulienda kuyaona tukafanyia mazoezi na mpaka sasa hivi tumeyarekebisha na timu inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kufanya vizuri ili kuhakikisha kwamba mashabiki tunawapa raha, si wenyewe tunajipa raha, kwa mpaka timu endelee na tufike kwenye hatua final.
Yes, toka AB3 wachukue kombe kidogo hamjakuwa vizuri. So kwenye awamu hii so mnatuambiaje na mnaambia mashabiki kitu gani?
Kama nilivyokuambia, so umeniuliza kwamba kwenye hatua makundi tulikuwa tuko vizuri, na ndio maana nikakwambia tunaendelea kujitrain, tunaendelea kujifua mpaka pale tutakapoona kwamba hapa ndo tumefikia kwenye ubora wetu, kwa sababu unapoangalia timu kama Bilombe ni timu ambayo labda kila timu inapotaka kukutana nayo kidogo wawe na wasiwasi, kwa sababu ni timu kubwa. Tusio kwamba kila mtu, kila timu kambini inaitaka Bilombe. Kwa hiyo inatakiwa tukikutana na mtu tumpige kipigo kizito, ili yule atakayekuja kukutana na sisi mbele haje na uoga, haje na wasiwasi sema kwamba tunaenda kukutana na timu kubwa na ndo timu ya kwanza kambini. Kwa hiyo tunataka tujiweke kwenye misingi yetu ya kuwa timu ya kwanza kambini.
Hivi kwenye rekodi kati ya Jeshi Bilombe na D1 Umoja, nani anamdai mwenzie?
Sisi tunamdai takriban rekodi hata kama mechi 7 kama sina kumbukumbu nzuri, au mechi 6 hivi.
Hivi blaza, wewe toka uanze kucheza mpira hivi una miaka mingapi sasa kwenye uchezaji?
Kwenye uchezaji sasa hivi yawezekana na takribani ya miaka 10 na hivi kabisa. Sina kumbukumbu nzuri lakini iko hivyo yani. Naam.
Okay. So sisi tunataka kujua zaidi sana. Hivi Jeshi Bilombe na D1 nani ana zile kombe zile za samani sana? Maana wanasemaga mashabiki sisi D1 mara JH, so tujue hicho kitu.
Ya, nafikiri kwamba kwenye swala nzima la kombe ya samani kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo yale makombe yalichukua Bilombe kwa kipindi kile ndo yalikuwa ya samani kwa muda ule. Kwa siwezi nikasema kwamba na makombe ya samani, mimi najua kwamba kila kipindi kina muda wake. Nafikiri hapa kambini ilifikia hatua kipindi hicho cha zamani wachezaji walikuwa wanazima viatu, lakini kwa leo ukiangalia hamna mchezaji anayezima viatu. Ukiangalia kipindi hicho cha nyuma, timu pekee ambayo labda ilikuwa anakuja wanaichukua jezi ilikuwa ni Bilombe. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hatua hii sasa hivi hamna timu ambayo inaweza kazima jezi. Kwa kila kombe ina thamani yake kwa wakati wake. Kwa hiyo hamna kombe kusema kwamba hii ndio ilikuwa ya thamani kipindi hichi, hii ndio ilikuwa haina thamani kipindi hichi. Kwa hiyo kila kombe ilikuwa ni ya thamani. Siwezi nikasema kwamba wao ndio wana makombe ya thamani. Mimi najua kwamba makombe yote ni ya thamani, yaliyochukua Bilombe, yaliyochukua D1, kwa makombe yote ni ya thamani.
Kwa J4 tutegemee ushindi kabisa kwa Bilombe.
Naam, ndo tunachokifikiria, maana Tunajitrain ili kuhakikisha kwamba tunapata ushindi siku hiyo.
Yes, vizuri sana. So neno la mwisho kwa kuambia mashabiki wa JH Bilombe.
Na mashabiki naweza nikawaambia kwamba waspaniki, mi nawapenda kama wanavyotupenda na sisi. Kwa hiyo waendelee kusapoti timu yao. Timu ya Bilombe ni brand, ni timu kubwa kambini, unaelewa. Kwa mashabiki wafike viwanjani, tuache vurugu, tuone dabi tu itakapoanza na itakapomalizika. Tunataka mchezo wa amani na tunataka mchezo umalizike kwa amani. Naam.
So thanks sana kwa muda wako, na ni Wozaman Kwedu ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho exclusive. Usisahau kusubscribe, like and comment. Dekin Poteza behind camera. Thanks sana.